The little black skin girl. Oh, yo. Caribbean beauty, Caribbean cutie. Me want lock in my house and put you on duty. Boy can't call you skettle, tell him don't do that. Number one property that. Baby, you drop a bomb like Iraq. Small and tight even if it no fat.
It's mom, I'm lit with it.
Me love how your waistline a go round.
It's ooh, I'm lit with it. It's Zanzibar, I'm lit with it. Karibuni kwenye hii channel. Kama ni mgeni huja subscribe, tafadhali jambo la mwanzo naomba subscribe hapo chini. Then we'll continue on to this video. Leo nitaonyesha how I got this hairstyle kwa kutumia clip-in extensions. Things first, hizi extensions sijanunua, najua you guys are gonna ask me, Mariam umenunua wapi? Hizi ni weaving nilinunua, synthetic hair, si original. Na hizi ni clip-ins kama kawaida yangu nazo. Nimechukua weaving langu, nimeshonea those extensions as per usual, mbunifu wa madoido na manjonjons, and nazo kadhaa. So if you guys, mtu anataka kutengeneza mwenye clip and extensions, anaweza kanunua hivyo clips akashonea tu kwa uzi na sindano. So mimi ninazo baadhi depending on the style ninayotaka kutoka nayo siku hiyo, I'll use what I want. But kwa siku ya leo nitatumia two wefts ambazo nimezitengeneza. Moja limejaa kidogo na moja jepesi kidogo. Lile la jepesi kidogo nitabandika chini. Hili ndio lina 3 clips, moja ya hapo na nyingine katikati na nyingine mwisho. And mind you, wakati ukiwa unabandika hizi clip and extensions, hakikisha unazibandika zikabandikika, zikalia ile ta zikadata. That's how you know kwamba zimekaa. Nilisahau kuwaambia kwamba hapo mbele nimesuka vitunguu hivyo vinne, leave out, tunasema sehemu ambayo unataka kuachia. So nitabandika hiyo extension ya pili kwa juu, lakini nahakikisha kwamba inakaa from end to end, kwa sababu wakati wa kutengeneza pia hili dude nililipima wakati wa kukata. So nahakikisha from end to end, ikiwa nimeachia hivyo vitunguu vya mbele ambazo nitakuja kufumua baadaye nikimaliza kubandika. Na huku nyuma nimesuka tu minyoosho miwili, nimejibundika minyoosho yangu miwili mibaya yenye sura ngumu kama mimi. Then hivyo vitunguu vangu vya mbele ambao nimevisuka kama tangu mchana, tangu jana, na vifumua ili vipate kama curl pattern fulani hivi ambayo inafanana na hizo nywele kubwa hapo. Sasa I'll just try ku blend na kupasua njia ya katikati for this style. Nimepasua tu njia ya katikati simply na nitajaribu kuziblend vizuri. Then nitachukua na gel nitapaka kwenye baby hairs aka edges, na nitachukua mswaki and I will lay my edges ninavyojua mimi, and you guys, you can lay your edges the way you know it. After laying my baby hair, kwa sababu nataka zikauke, yani zilale mbio mbio haraka haraka, I was in a hurry, I was going out. Nitachukua kitambaa, nitabana for like 5 minutes, and then after 5 minutes nitakitoa and everything will be dried. After hapo nimeona kama hiyo style ya nini ya kupasua katikati haijaniridhisha only, but if you want to be simple kama hivyo, you can leave it like that. Mariam always likes to be extra. Nimezitwist hapo mbele, then nimechukua chupio, bobby pins, nimebandika, nimezitwist just like that, very very roughly and simply, and a hair clip. Alafu nita add an accessory, jewelry kama unazo, you can add whatever you want. And this is how I styled this hair for today. And this is my finished look for today. So I have so many styles za nywele that I know of and I would like to share na nyinyi kama mtapenda. So kama utapenda kuona other styles, give this video a huge thumbs up wewe, na kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe and tell people about me and share my videos on other social platforms.
Unaweza uka comment hapo chini which are the styles you wanna see using these clip-in extensions or kuona jinsi gani natengeneza these extensions, and check out my other videos and see you in my next video. Bye.